Tatizo lingine la vijana, unapompa nafasi wana tendency ya kutokulizika na hizo nafasi, wanashindwa kuelewa miaka bado ipo mingi sana. Sasa mkalizike na kazi mlionayo, mkawatumikie Watanzania. Ninawaamini vijana, ninawaamini wazee, ninawaamini wakina mama, ninawaamini everybody. Kikubwa mkafanye kazi zenu mlizopangwa. Na kwa sababu RPC yuko hapa, IGP yuko hapa, na mtu wa TAKUKURU yuko hapa, mkawaonye watendaji wenu walioko Arusha wakafanye kazi nilizowatuma, wasifanye kazi ambazo sikuwatuma. Nao leo nilikuwa ni watoi RPC pamoja na mkuu wa TAKUKURU wa Arusha, lakini nimeona niwaonye hapa hapa. Nimeamua kuwasamehe, lakini sijawasamehe moja kwa moja. Wakifanya kosa lolote wataondoka. Nataka wakafanye kazi nilizowatuma, sio kazi wanazojituma wao. Najua mtawafikishia salamu.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mtakumbuka hivi karibuni Arusha ilibidi nitengue uteuzi wa wote niliokuwa nimewateua kuanzia RC, mkurugenzi wa mji pamoja na DC. Ni kwa sababu katika kipindi karibu miaka 2 walikuwa wanagombana tu, kila mmoja ni bosi, kila mmoja anatengeneza mizengo ya mwenzake. Sikufurahishwa. Walifanya kazi zao, lakini waliniudhi wao kutokushirikiana na kufanya yale ambayo nimewaagiza. Sasa nimewateua ninyi, sitaki akajitokeze hizo. Wewe ulikuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi, baadaye ukaenda Monduli, na leo umekuwa mkuu wa mkoa. Wewe Bakari ulikuwa mtangazaji, umetangaza kweli, sauti nzuri tofauti na mwili wako. Na wakati nakuteua nafikiri ulikuwa ofisi ya Dodoma. Umetimiza kazi yako katika utangazaji, sasa tunataka ukatangaze sera za serikali. Wewe Kenan umekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, ulishiriki kukimbiza mwenge Tanzania nzima, unaifahamu Tanzania nzima. Kwa hiyo ni matumaini yangu Arusha haitaenda kukushinda.